Kwanza naanza na shukrani. Nashukuru sana Susan kwa mwaliko. Na Susan hata kabla ya kutuma barua aliniambia tunakuomba utakubali. Nikasema kuitwa kwenye kongamano linaloangalia ujuzi na ajira, kushirikisha private sector na wadau wa kimataifa Denmark, no way, nitakuja. Kwa hiyo nikamkubalia, ameniandikia barua. Leo bunge linahitimisha kikao chake. Nilimwomba waziri mkuu kwamba hili swala ni muhimu sana. Kwa hiyo nimekuja. Na Susan nakushukuru sana kwanza kwa kuona umuhimu wa kunialika. Na nimejifunza. Hii pano nilivyoona watu wengi nilikuwa nataka kugomba. Lakini kila mlivyoongea nasema, oh, we need more time to listen. Kwa kweli. Shukrani nyingi sana zinaenda kwa ndugu zangu kutoka Denmark. Shirikisho la waajiri wa viwanda Denmark. Kwa yote mnayofanya pamoja na chama cha wafanyakazi wa Denmark. Sasa mimi Kidanish sikijui vizuri. Naweza nikasema lugha nyingine ambayo na hakika mtafahamu nikisema tack så mycket. Nyie mtakuwa you will understand what I'm saying. If I say tack så mycket, you pratar svenska? No? Now you understand. Shukrani nyingi sana zinaenda kwa TUCTA, Twiko na Rau kwa kuwa partner katika swala hili. Shukrani nyingi sana kwa wadau ambao nimeona walitajwa na labda wako wengine. Bakhresa Group, asanteni sana. Metli Group Limited, shukrani nyingi sana. Chemi Cotex Industries, Coca-Cola Kwanza, Kilombero Sugar, na nimekusikia bwana ulivyokuwa unazungumza hapa. Asante sana. Alliance One Tobacco, Mazara Fabrics, East African Cables, Tanzania Breweries Mramba. Sijui unatoka Shimbi na wewe, lakini nimekusikia vizuri sana hoja yako uliyozungumza hapa. Alaf, na ni wadau wetu sana. Sila Africa, Selo Industries na wengine wote ambao private sector wameungana na sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kweli tunajenga muunganiko mzuri kati ya mafunzo tunayotoa na mahitaji ya wazalishaji wenyewe viwanda. Shukrani ya aina yake natoa kwa Don Bosco. Mlianza zamani, sisi tunajiunga sasa, tunafunga tela. Kwa nyinyi ni viongozi wetu, na tapenda siku moja nije niwatembelee kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya wakati wote, hata wakati tayari kulikuwa na ile wimbi la kuona vocation training pengine si muhimu sana, shule zetu za ufundi zikaanza collapse, lakini Don Bosco, you remain true to your belief. So we have plenty to learn from you and we have to keep working together. Thank you so much. Sasa ili swala lote hapa lina zero in kwenye swala la ajira. Mnajua rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati kwanza alivyoapishwa tu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 6 Aprili, nadhani hata mwezi haujapita, hapa kwenye Ikulu ya Dar es Salaam alikuwa ameapisha baadhi ya viongozi na akajaribu kusurvey wizara zote. Alikuwa amekaa tu, it was live. Kila wizara anatarajia nini. Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wakati huo. Kwenye wizara ya elimu alisisitiza sana elimu yetu iandae watu waweze kuajirika na kujiajiri, kwamba isiwe tu ni mambo ya nadharia yanafundishwa alafu baada ya hapo wazazi wanalalamika. Na alitoa mfano wa mbunge mmoja akasema, namchukua mwanangu na kaa naye karibu miaka 15 20, akimaliza shule huko mjini hapati kazi, hahitajiki, huku kijijini hajui kuchunga ng'ombe, hajui kulima pamba, yaani umemchukua umemdisconnect completely katika maisha. Akasema nataka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilishughulikie hili. Alafu wakati anahutubia bunge tarehe 22 Aprili 2021, katika ahadi alizotoa kwa Watanzania, moja ni hilo, katika elimu yetu tutaweka ujuzi kuandaa wanaohitimu. Kwa hili ni swala la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ngoja nirudie tena.
Hili ni swala la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ngoja niseme mara ya tatu ili watu wenzangu kutoka serikalini wanisikie. Hili ni swala la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alilizungumza na baada ya pale amekuwa akirudia sana, akitaka tufanye mageuzi ya elimu na kuhakikisha kwamba kweli hili tatizo la ajira tunapambana nalo, kwanza kwa kuanza na mfumo wa elimu. Anapambana sana kuvutia uwekezaji hapa nchini. Ukienda huku pwani viwanda vinajengwa vingi sana. Jitihada za kuleta wawekezaji kubwa sana. Lakini lazima tuandae vijana waweze kupata ajira huko. Kwa hii ni ajenda ya rais wetu. Kwa hiyo ndugu zangu wote wa serikali, mlielewe hilo. Na tukumbuke kwamba ajira ni bomu ambalo mara nyingi tunalisahau na wakati mwingine tunalipuuza. Unajua ukisema mabadiliko ya tabia nchi, kila siku watu wanazungumza mabadiliko ya tabia nchi, ambayo ni tatizo. Utasikia watu wanalizungumza hilo. Ajira ni bomu na huenda ni kubwa zaidi kwa Afrika Kusini mwa Sahara, na sio Afrika Kusini mwa Sahara tu, Afrika nzima. Nyie mnakumbuka, na sipendi kutaja nchi moja hivyo walikuja watu hawa wa vyombo vya fedha vya kimataifa, wametua, wameangalia uchumi, wakaona macroeconomic stability, kila kitu kiko vizuri. Ndege ilivyoondoka, wanaondoka kurudi Washington, yuko kijana mmoja amesoma, hana ajira, akawa anafanya kazi ya umachinga. Wakachukua vitu vyake, polisi wakamnyang'anya, akajimwagia mafuta, akajichoma, akawaka moto na nchi yote ikawaka moto. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Na moto ukawaka kule Maghrib kote. Changamoto kubwa kwetu, nchi yetu Tanzania na Sub-Saharan Africa ni ajira. Na yako mengine, lakini ajira. Frustration zipo, watu wanamaliza vyuo wanatafuta kazi. Sisi ambao tumeingia kwenye siasa kila siku, mwanangu bwana atapata wapi kazi? Katika level yote aliyomaliza apate kitu cha kuishi. Kwa serikali inapopambana kukuza uchumi ili iweze kutoa fursa za ajira, halafu wakati fursa hizo zikija inabidi kutafuta mtu kutoka sehemu nyingine kuja kufanya kazi ambayo Mtanzania anataka kuifanya, tunakuwa tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Na hilo linatokea. Wenye mahoteli wengi wanatamani kuchukua wenzetu kutoka Kenya kwa haki kabisa, kwa sababu wale wameandaliwa kwenye madini, watafuta watu kuchonga tu vito. Lakini kazi hiyo inatakiwa sisi ambao tumepewa kazi ya kufanya training tuhakikishe kwamba inafanya kazi kutekelezwa. Na changamoto hii ya ajira ikoje? Namba moja, angalia demographic dynamics ya nchi zetu. Ni pyramid iko hivi. Wenye umri mkubwa sana ni wachache sana. Labda huko mmoja pale juu ana miaka 100 na kitu, labda mmoja tu. Ukishuka chini miaka 80 wanakuja kuja, 70 wanakuja hivi, 60 wanakuja hivi. Ukija kwenye miaka 20 pana watu wengi sana. Watoto ndio usiseme. Hawa watoto wote hatimaye watahitaji kujitafutia kipato. Na kwa bahati nzuri wastani wa kuishi umeongezeka. Sasa hivi ni miaka takriban 66 kama sikosei. Jambo zuri, ni baraka. Maana yake ni kwamba huyu mtoto unayemwona sasa hivi ambao ni wengi kuliko sisi wazazi wao, ni wengi, watafika miaka 20 wataanza kutafuta kazi. 18 wanaanza kutafuta kazi. Kwa sababu Mungu jalia life expectancy itabaki hivyo na itaongezeka. Ina maana hawa asilimia kubwa wataendelea kukua. Jambo zuri. Lakini tutakuja kukutana nao sasa huko. Wote wako wanatafuta ajira, wanataka kuajiriwa. Hili bomu sasa hivi hatulioni sana, lipo linakuja. Sasa utasema okay, tunavutia uwekezaji, lakini uwekezaji unaendana na utandawazi, unaendana na mabadiliko makubwa ya kiteknolojia. Utandawazi ni nini? Kwa mfano, suti iliyovaa hivi imetoka wapi? Hebu tafuta. Labda nimeshona mwenyewe. Lakini suti hizi tunachukua Uturuki, tunachukua China, India. Vijana wanamaliza kazi hapa hawana kazi. Tai natoka wapi? Oh, Microphone hii imetoka wapi? Kwa hiyo kwenye utandawazi kuna vitu vingi tunavileta, kwa sababu sasa si makubaliano WTO nini, watu wanafanya biashara, vitu vinatoka nje vinakuja hapa, watu wanamaliza hapa, lakini kuna dislocation due to globalization. And technological revolution is also creating dislocation. Technology inavyokuwa, kuna kazi nyingine inaweza ikafanywa na mtu hayuko hapa Tanzania, lakini anaifanyia Tanzania. Huku tunakwenda, mtu anaweza kafanya operation amekaa India, anaifanyia hapa Tanzania. Sasa uta train dokta wako hivi, hujamtrain vizuri ili yeye afanye hiyo operation akae hapa Tanzania aifanyie, labda afanyie watu wa Sri Lanka, atakaa mtu huko kwa aliko anafanya shughuli hapa. Na movement ya technology inavyoenda kwa kasi, tusipojiandaa vizuri tutajikuta kuna dislocation. Kwa hiyo demographic dynamics inatuambia kuna momentum kubwa sana ya wimbi kubwa la vijana linakuja. Hili tulilonalo, hili tunavyoliona is nothing. Tutaona wimbi kubwa la vijana wanakuja na wote wanataka kazi. Halafu utandawazi, mahitaji ya hawa wanaopata kipato wananunua nini? Magari kutoka wapi? Japani, sio? Wananunua magari kutoka Japani, wapi? Simu zetu zinatoka wapi? Kutoka China, zinatoka Korea. Na nikisema hili ngoja niwakumbushe kitu kimoja. Huyu CEO wa Apple, kuna clip moja mtapenda tu kila mtu aisikilize kwa makini sana. Anasema anaitwa Tim Cook. Anasema watu wanadhani tunaenda China kuwekeza kwa sababu gharama ya nguvu kazi ni ndogo, labor cost is low. Sasa sijui wanafikiria China gani? Gharama ya nguvu kazi China ni kubwa sana, ishapanda sana. Hatuendi kule because of low labor cost. Tunaenda kule kwa sababu kuna ujuzi. Wakati dunia imeacha vocational training ikahamia huku kwingine, China ilibaki kuendeleza ujuzi, vocational training. Kwa leo ukitaka precision, yani watu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, anasema ukiita, anasema kabisa yeye ni Marekani, Marekani na China wote mnafahamu siasa zao. Kwa hiyo ni Marekani anakuambia anaenda kuwekeza China, lakini si mnaelewa hizi nchi mbili. Akwambia ukienda Marekani pale ukitaka kuita hao wenye ujuzi technicians, hata chumba huwezi kujaza, lakini ukienda China ni viwanja vya mpira vingi wanajaa, ni wengi, kwa sababu China imeendelea kuendeleza ujuzi. Ujuzi huo unasababisha nchi nyingine kama hizi, na nawaambia bila kutaja nchi kabisa, hata ukisikiliza siasa za nchi hizi zilizoendelea, upigaji wa kura, kuna wanaitwa blue collar jobs, wanapiga kura wakati mwingine kwa protest, viwanda vinafungwa vinaenda Mexico, vinafungwa vinaenda nchi nyingine. Kwa hiyo wanaona hawapati kazi, ila wale ambao ni mameneja sasa waliosoma na nini wana mshahara mkubwa, lakini wale ambao ni wafanyakazi hawapati kwa sababu viwanda vinahama. Ndio globalization which creates dislocation. Na technological development, if you don't catch up, nani ataleta kiwanda cha Apple hapa kutengeneza kompyuta? Akileta hapa atatafuta na wataalamu kutoka nje. Kwa haya, na ndio maana rais wetu kwa kweli kuliona hili mapema, maua yake kabisa, maua yake. Kwa narudia tena, swala kubwa sana kwetu ajira ni bomu ambalo halisemwi. Tunazungumza sana climate change sana, na ukitaka kuandika project sasa hivi upewe hela huko nje, andika climate change, tafuta tu namna yeye, alafu useme climate change, utapata hela. Wewe andika ajira. Lakini ajira hizi tusipoziunda, vijana wakapata kazi, hata uwezo wetu wa kuendesha siasa za kistaarabu utakuwa mgumu. Tatokea mtu mmoja mwenye maneno, kwa sababu anakaa tu anaanza kujenga chuki na nani, unashangaa tunaparaganyika. The civic bond that holds us together will not sustain unemployment pressure down the road. Lazima tujenge mfumo ambao utaleta ajira. Kwa hiyo ndio maana mimi huu mkutano kwangu ni kati ya mikutano muhimu sana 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 sana, na nafurahi nimekuja sana, kwa sababu ni katika hatua hiyo ya sisi kuhakikisha kwamba kweli tunapeleka ujuzi kwa vijana. Sasa kwenye hilo, kwa sababu tuna mageuzi makubwa ya elimu na sitawapotezea muda kueleza yote ambayo tunayafanya.
Labda nieleze kile ambacho mnakifanya hapa, nifafanue, na nitakuwa mkweli kueleza udhaifu wetu na kwa nini tunawahitaji sana ATE, tunahitaji sana akina Bakhresa ambao wamechangia hapa, Mo kwenye inaitwa Metli, sasa sijui inatamkwaje ile, lakini ni Mohammed Enterprise Tanzania Limited, si ndio? Wale tunahitaji Kilombero Sugar, tunahitaji sana wote ambao wameshirikiana sisi, na ni wawekezaji wakubwa nchi yetu ambao lazima tujivunie sana. VETA zetu hizi zina changamoto nyingi sana. Lazima niseme ukweli. Sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi tuna ahadi, nitasema kweli daima, fitina kwangu. Tuna changamoto nyingi sana. Changamoto zenyewe ni kutokuweza kujenga daraja madhubuti la kuunganisha uzalishaji na mafunzo. Na nitatoa mfano. Katibu mkuu wakati fulani akasema, hizi gharama za kufanya service kwenye magari ni kubwa sana. VETA yetu pale Dodoma inafundisha watu ufundi magari. Akasema sasa VETA sisi magari yetu yanayokuja mtakuwa mnafanya sasa. Katibu mkuu samahani, uwezo huo hatuna. Lakini wanachukua ada ya wazazi, wanaambia watoto tunafundisha ufundi magari. Wangeweza kuwa wanafanya shughuli kama hiyo, magari ya serikali mengi yakienda pale, VETA yenyewe pale Dodoma, na huenda sehemu kubwa inge generate income ya kutosha kuweza kujiendesha. Na tumeongea nao. Ndio maana leo nilivyoona mtendaji mkuu wa VETA hayuko hapa, nitaeleza baadaye. Sema lipi muhimu wewe kama umekabidhiwa VETA hapa nchini? Hawa wanaojaribu kujenga daraja kati ya unachofundisha na kinachoenda kule, na wewe kwenda kutembea huko mkoani kwa chochote, whatever you're going to do. Kipi muhimu? Ajenda hii ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale Arusha, VETA pale nafundisha utalii, hospitality industry. Mimi nimekuwa katibu mkuu maliasili na utalii. Chuo cha utalii hapa Dar es Salaam na kifahamu, nilienda kukitembelea. Ni chuo cha kwanza kukitembelea nilivyokuwa katibu mkuu. Lakini ukienda kwenye mahoteli, nilienda kwenye hoteli moja Ruaha. Huduma safi, ni hoteli moja nzuri sana. Na nitaitaja tu, inaitwa Jabali Asilia, the best. If you can afford it, just go. If, and it's big if. Wameajiri wa Tanzania wanahudumia vizuri kweli kweli. Kwa nini nikatake interest, jamani, hivi mnafanyaje hapa? Wakasema sisi tunawatrain watu wetu wenyewe kwa kutumia trainers kutoka South Africa na certification zetu zinatoka South Africa. Nikaja chuo cha utalii hapa nikamwambia jamani, kaeni na hao wadau. Hao ndio wanahitaji utrain watu. So how do you train people ambao hawa hawahitaji, alafu wenyewe wanatafuta mtu mwingine wa kutrain? Na VETA yetu Arusha ipo, ina hotel na unaweza ukaenda ukalala pale. Sasa nenda kwenye mahoteli kuwaulize mara ngapi mnachukua watu kutoka kwenye VETA yetu hapa. Tuliwaambia tulifanya tracer study moja kupitia NACTVET. Kwa kwenye hospitality industry, lakini ya magari ni wazi kabisa kwa sababu tushatoa maelekezo wajiongeze, jenga mahusiano. Arusha Tech niliwaambia ni sasa hivi hatimaye wamefanya. Arusha Tech nao ukienda wanafundisha magari, ukienda utakuta almost utadhani Morris. Kuna nani anajua gari linaitwa Morris hapa? Hamjui. Magari ya zamani miaka 50. Okay, sio ya huko zamani sana, lakini kwa kweli unakuta gari ya nani ya gia hizi, Land Rover sio mwaka 70 ndio inafundishia watu ufundi mechanic na chuo. Nachukua ada ya wanafunzi unafundishia kule. Sasa lazima niseme ukweli. Lakini nishawaambia sasa, mfunge mkataba na Toyota, mfunge mkataba na makampuni mengine yote, watu wetu waende kule viwandani wakajifunze. Magari yetu sasa hivi ni highly electronic, wakajifunze namna ya kufanya, tuwafundishe watu. Kwanza watu wananunua magari kwa hela milioni 500, tunapata hasara kwa sababu hakuna mtu wa kufanya service hapa. Na nasema ukweli, hata hawa maagent walioko hapa wengi, na I've tried them. I don't want to say them. I've tried, nishapeleka gari yangu nikaona. Tunaumia kweli kweli sisi kama Watanzania. Pesa nyingi sana zinaondoka kwenda kununua magari highly sophisticated, and there's nobody here who can really, really, really attend to those cars. Asa mimi sio mtu wa kulalamika kwa sababu Kazi yangu kama waziri ni sehemu ya kushape training ikidhi matakwa. Na Arusha Tech sasa nilitoa warning ya mwisho kwa mkuu wa chuo. Tangu nipate kazi sijawahi kufukuza mtu au kumsimamisha kazi. Lakini kwenye hili la mafunzo sitataka lele mama. Niliwapa last warning, wameletea taarifa, wanaanza kufanya kazi. Walao Arusha Tech ianze kweli kutoa watu wanaojua kutengeneza magari. Magari mengi yamejaa barabarani humo. Na mafunzo ambayo yanaenda Arusha Tech tuyaone kweli, lakini baadaye tunataka tuyaone kwenye VETA. Kwa hiyo na some good news, nilienda VETA ya mkoa wa Kilimanjaro, nimekuta mitambo mikubwa kweli ya migodi. Watu wanakuwa train pale mambo ya migodi, madini. Na taarifa niliyopewa, baadhi ya vijana waliokuwa train pale wako, nakumbuka nchi Mauritania. Mauritania, Arabic, French speaking. Anatoka Mtanzania amesoma VETA kule, amepata kazi kule. Ghana na Congo wameenda kupata kazi kule. Maana ni kwamba tunapo train vijana wetu vizuri, dunia ni uwanja wa ajira kwa vijana wetu. Kwa hilo bomu ambalo tunalizungumzia, hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi nalo. That is what we found in Moshi. Na ndio maana baada ya pale tulimwandikia waziri wa madini wakati huo Mheshimiwa Biteko barua kumwomba VETA ya Geita tukae na kukubaliana na migodi Geita kule, tujaribu kufanya kitu kikubwa zaidi, ile VETA ya mkoa specialize zaidi kwenye madini. Tunayo ya Shinyanga inafanya hivyo, ya Moshi, lakini ya Geita ambayo ni kubwa tushaijenga. Na rais wetu juzi alivyoenda kwenye maonyesho alitamka, na hilo mkuu wa mkoa analifuatilia na sisi tunalifuatilia kwa ajili ya kujenga hiyo link, daraja kati ya ufundishaji na kile ambacho kinahitajika na wale wanaokuja kuajiri waliohitimu huku. Na hilo lazima tulifanye liwe ni kazi kubwa ya kufanya. Tusipofanya hivyo kwa kweli hatutaenda. Ndio maana mkutano huu ni muhimu sana. Ndio maana taarifa mlionipa ni muhimu sana. Nitakaa nitaisoma, tutakaa na sisi kama wizara kusoma, kupitia, na nitaomba tuendelee kuwasiliana. Leo tu nataka kuwashukuru sana wenzetu wa Denmark kwa kazi ambayo mmeshaifanya, na najua mnaenda awamu ya pili. Huyu ndugu yetu hapa mrefu sana has already promised that we'll get the money. Okay? And I hope there will be some input into what you are trying to do. The same thing we are doing, we haven't covered all the... It's extremely valuable, but you know, we are going to have VTC in each and every district in Tanzania. And we need equipment, modern equipment. Katika vitu nilivyovisikia hapa anasema, na nimemsikia yule mtu mmoja amesema, mwalimu anapewa mitambo, anajifunza, anafundishia wanafunzi, lakini viwandani wana mitambo tofauti, ishaondoka hiyo. Kwa nimesema nitasema kweli daima fitina kwangu. Lazima tubadilike. Na wakubadilika ni sisi ndani ya serikali. Hii private sector, kwa initiative zenu mmefanya na mnatuhitaji. Mtu wa Kilombero Sugar. Na nilivyoenda Kagera Sugar nilikuta wanajaribu kujenga link na University of Dar es Salaam wakati huo nikiwa waziri wa kilimo kwa ajili ya kutrain. Kuna chuo cha mambo ya sukari pale Morogoro, sio bwana? Lakini watu tunahitaji wataalamu kutoka South Africa. Not anymore. Yes. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kuweka ajira kwa watu wetu kwa kupitia training. Na hili lazima tuliangalie. Na kati ya mapendekezo mliyosema mengi, lakini nitasema mawili. Moja, mafunzo ya wane na mahitaji ya ajira. Hilo moja wala halihitaji kusema. It's self-evident truth. Kwamba huwezi kumfundisha mtu skills ambazo hazina matumizi. Unaweza ukajifunza mambo mengine academic. Unajifunza kuandika mashairi kwa ajili ya kuenjoy tu. Unaandika mwenyewe, unasoma, unaenjoy, unafurahi. You can do that. Lakini unamfundisha mtu skills alafu akienda huko hazihitajiki, ya nini? Na hatuwezi sisi tukajifungia na tukakaa ukasema huyu amegraduate kutoka university anaajiriwa sasa kwenda kufundisha VETA. Hajui kiwandani kunahitajika nini. Tuweke maagizo ambayo tayari tumeshatoa VETA kwa mfano sasa hivi.
Ukiacha viwanda vikubwa hivi, wasurvey wako wa Tanzania sasa hivi wanatengeneza furniture nzuri kweli kweli. Increasingly tumeacha kuagiza furniture kutoka Malaysia. Nadhani hata hii ni ya nyumbani hapa. Yes, ni ya nyumbani. Tukasema waangalie. Mimi hapa Mbezi Beach kuna duka huwa napitaga kuangalia tu, ku admire ile quality ya woodwork ambayo inafanyika. Najua kiwanda kingine kwa Moshi, najua nchi nzima wapo. Sema nendeni kawatafuteni, tafuteni njia ambayo ni transparent, mkishawapata wa identify, mkishaona wanafaa vizuri, hao waliofanya hiyo kazi ni walimu tosha wa VETA. Wao ukisema hatuna walimu wa kutosha, ni walimu tosha. Jenga link kama iliyojengwa hapa. Huyu mwenye kiwanda chake atapata manpower kutoka wanafunzi wetu sisi, ambao wakilipa ada yetu kule anaenda anafanya kazi kule, hana haja ya kuwalipa. Pengine tunahitaji ile industrial safety mliozungumza hapa, ni kweli. Yeye ataongeza production, vijana wetu wata acquire skills ambazo ni necessary. Ukisema unasubiri mtu kutoka chuo kikuu kufundisha mtu kutengeneza furniture, tunajidanganya. Uongo kweli jamani? So that's an art also. Na art hiyo sometimes ni inborn. Walikuja King's Trust kutoka Uingereza. Waliambia tunataka soft skills. Kaambia soft skills eh. Nikamwambia tuje tuka, lakini nataka mkae na VETA, mchague VETA ambao tuende kwenye hizi skills. Walikuja tukakaa nao tukaongea. Wakainsist soft skills. I got bored. I just wanted to walk out of the meeting. Baadaye tumeelewana, wanasema atachukua VETA, si ndio? Watakwenda watatusaidia kufundisha. Kwa sababu sisi we have to express what we need. Wakati mwingine ajenda zetu zinaweza zikawa. Sasa nawashukuru sana. Na nadhani wana team up na NMB Bank kwa ajili ya kuendeleza kule. Kwa hilo la linkages nakubali, na kushirikisha wadau kwenye mitaala. Kwa sababu kama Tanzania Breweries mnachohitaji nyie kiingie kwenye mtaala wetu. Mnatumia Chang'ombe, lakini Mwanza tunayo VETA kule. Sasa kwa industrial training kama kule kunatosha hakutoshi, mambo ambayo tunaweza tukakaa tukajadili na Mbeya, how to do it so our youth can gain employment. Na viwanda vyote vinavyojengwa hapa Mkuranga, hapa Pwani, tunahitaji kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo niseme ukweli, kuna mambo ambayo tunahitaji sana kubadilisha kwenye VETA ya serikali. Hayo nimeeleza weakness, sio kwamba nasema saa hadharani, nimeshasema. Nishasema. Nitoe mfano. Sasa hivi tunajenga VETA 64 za wilaya na moja ya mkoa wa Songwe. Kumaliza kila wilaya itakuwa na chuo cha VETA. VETA inafundisha watu ufundi washi, inafundisha useremala, inafundisha ujenzi. Sasa niambie ni wapi VETA yenyewe inajenga? Wanakaa wanasema tunaomba hela. Kweli hela zikipelea kidogo ujenzi umesimama. Tunapambana kweli, tunapambana na hazina, lakini nyie si ndio mnafundisha watu kwenda kujenga? Si ndio mnafundisha watu ujenzi wa nyumba? Si ndio? Mnawafundisha, mnachukua ada za wazazi, mnasema mnawafundisha, lakini wakati wa kujenga hamwezi kujenga nyie. Mnatafuta watu mtaani. Hili swala la ajira ni swala kubwa. Leo private sector inataka kufanya kitu na wadau kutoka nje wanataka kufanya kitu kwa ajili ya kuunganisha tu, kutusaidia sisi kutafuta hela zao. Hii sio hela za serikali hapa. VETA ameweka shilingi ngapi hapa? Kwenye hii? Mmeweka shilingi ngapi? Hamjaweka hela. Wakuu wa zile VETA zinazoshiriki nadhani Dakawa na wapi, hebu wasimame niwaone. Wako wapi? Wewe ni mkuu wa chuo? Wewe? Na wewe? Mkuu wako wa chuo yuko wapi? Okay, basi hiyo naweza nikaelewa kidogo. Haya. Sasa hivi ni vyuo vya serikali. Gharama za kusaidia kaeni zimetoka private sector. Na ombi kubwa lililotoka VETA ni kwamba tupanue zaidi, tuongeze vyuo vingi. Mtendaji mkuu wa VETA hayuko hapa, amealikwa haji, ila anataka tuongeze. Hatutaki masihara jamani. Sifurahi sana kuongea kwa ukali, ila kwa mwenendo huu hatutoboi. Salamu zangu nishatuma message kwa katibu mkuu, wataandikiwa barua kujieleza kwa nini hawako kwenye mkutano hapa.
ili tukubaliane, tukipewa majukumu tuyafanye. Nasema kwa sababu mambo mengine huko nyuma hasa kwa VETA siwezi kuyasema, lakini hili moja liko wazi, glaring. Tukifanya hivi tutakuwa tunadanganyana kwamba huwezi kujua priority ya serikali yako, ya rais wako, ya sera zetu. Kwa barua itakuja. Baada ya barua bado naweza kashangaza watu. Kwa tunahitaji barua kutoka kwa Anthony Kasore, mtendaji mkuu wa VETA, na Adolf Rutayuga, mtendaji mkuu wa NACTVET, kwamba ni shughuli gani ilikuwa muhimu zaidi ya kuja hapa ambapo wadau wanataka kujenga daraja kati ya industry na training kwa fedha ambazo wala serikali haijatoa. Na kama tukifanya hivyo, how do we inspire them? Kwa mfano mimi nisingekuja leo, ningeweza katuma na mimi tu baadaye assistant Mgaya hapa angeweza kaja. If we behave like this, kwa sababu ingekuwa ni ziara ya kwenda Marekani, hatumi mtu, wanaenda wenyewe. Kwenda Uingereza wanapanda ndege wanaenda. Kuja hapa Dar es Salaam kukaa na wadau, unatuma mwakilishi. Anyway, hatutoboi. Na kwa for the first time niko tayari kuchukua hatua tu kali kama somo kwamba mageuzi ya elimu tunayotaka kuyafanya sio lele mama, na hatutakubali masihara. Kwa VETA, somo zuri labda tuchukue kutoka TANROADS. Wanaokumbuka ujenzi wa barabara Tanzania ulivyokuwa na suasua, baadhi yenu mnakumbuka, ilikuwa ni shida. Waziri mmoja akafungwa kabisa mahakamani, barabara zijengwi, yani kaa basi, mpaka ilivyoundwa TANROADS na mpaka TANROADS ilivyowekwa na mtendaji madhubuti. Nakumbuka kulikuwa na mvutano wa mtendaji alikuwepo, akasema maana mimi mteule wa rais. Waziri anamwambia bwana twende hivi, ana we mimi mteule wa rais, mimi mteule wa rais. Kuvutana. TANROADS kati ya taasisi za nchi hii ambayo imefanya kazi kubwa sana baada ya kusimamiwa vizuri, one of the best kwa kweli ni TANROADS. Barabara sasa hivi. I remember kauli ilitolewa, tutahakikisha una gari lako dogo kutoka Mtwara mpaka Kagera utaendesha kwenye lami. Imetokea, haijatokea hiyo? Tunataka VETA iende hivyo. Tunataka VETA iige ule mfano wa TANROADS. Na tunataka uongozi wa VETA uwe na uwezo huo. Kama huna uwezo na kama huna willingness, tupishe, tusonge mbele. Huruma hatutaoneana kwenye hili. Nilisema ajira ni bomu ambalo halisemwi. Na hilo bomu kwa sababu sasa hivi ticking la tick labda miaka 15. Kwa sasa hivi zina tick, ukiangalia muda unatosha. Down the road what are we going to do? Kama tubaliki sasa hivi hizi VETA tunazojenga kila wilaya, tunahitaji uongozi ambao ni dynamic. Sasa tutakuwa na VETA tunamalizia tutajenga. We need dynamic leadership. Tunahitaji ambao unajiongeza. Ujenzi hapa hela zimepelea kidogo, lakini tuna mafundi sisi wa VETA. Take one, build it, finish, showcase how you train people. Wewe unafundisha watu wakajenga nyumba za wenzako, ya kwako wewe huwezi. Inawezekana hiyo? Mtanisamee kidogo eh? Mtanisamee kidogo eh? Kwanza kwa sababu nimefurahi sana kuona kilichofanyika. Lakini nimekuwa very disappointed kuona watendaji wakuu wawili wameshindwa kuja hapa na wako mikoani. Kidogo sikufurahi. Na kwenye hilo, kwa sababu sisi tunajua kama ni ziara ya nje, watu tunaonaga delegation kutuma mtu, tunaenda wenyewe. Hii ni muhimu kuliko kwenda nje, au sio jamani? Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema nawashukuru sana kwa hii kazi. Naomba msikate tamaa. Ate Susan, umesifiwa kweli kweli hapa. Bahati nzuri, I agree 100% with your dynamism. Sasa nitatania tu paka muulize ulisomea nini, akaniambia sheria. Sasa sikumwambia tu. Alikuwa amesoma technical education, ningeomba haraka sana aende akachukue VETA aendeshe.
Tunahitaji dynamic leadership kwenye taasisi zetu. Our friends from Denmark, we absolutely appreciate what you are doing. The service you are rendering to our country is highly appreciated. And part of the reason I accepted the invitation is to know that you will be here, just to signal to you that the government value what you are doing here. Denmark has always been a friend to Tanzania. We look up to Denmark as a country, small geographically, but extremely big in terms of the economy and in terms of the heart. And we believe we can still work together to try to advance this very important push to ensure skills training actually answers the demand of the industry. So we really hope and look forward to the second phase. And I'll be happy once it is launched, you can invite me for a cup of tea to celebrate together. To go. If there is a room, if there is a room still to add, and I don't know all the details of how that works, whether we can add aspects of one, equipment, I don't know. I'll be happy. You know, the moribund equipment we use for training, outdated. And secondly, how we can actually compensate a little bit people from the industry to offer training in our colleges. To that, because we are preparing our own budget, we'll be happy to see whether we can actually complement the effort by setting aside some budgetary allocation to push what you are doing. And I call upon other partners to please join us in this very important endeavor. We have more partners we can work together. Nimeongea sana kwa furaha sana, alafu na sio kwa furaha sana. Lakini yote haya ni siku muhimu sana leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.